Ni siku nyingine tena ya biashara kitaa ya BizTV, na leo tuko na mada ya budget. Tutakuwa tunawauliza watu tofauti tofauti kuhusu budget. Budget ni nini? Tuko kwenye msimu wa sikukuu. Je, wamepanga budget kwa ajili ya msimu wa sikukuu? Na kama walipanga, walipanga wakati gani?
Naitwa Charles Anderson Mtundu. Bajeti, jana kitu bajeti hata sikielewi kabisa. Kwa sababu ni kitu ambacho mimi kiwani naamka tu nafanya vitu vyangu bila sasa sidhani kama naweza kuna kitu labda naweza kuwa nikafika kwamba kukifanya kwamba kwa sababu ya kupitia bajeti, hapana. Sijui kitu kingine kinaitwa bajeti, sikifahamu kabisa.
Naitwa Ashura Juma. Bajeti ni kutokana na kipato chako nakipata kwa mwezi. Na bajeti ni senti zako zile unazozipata kuzigawanisha. Kuna matumizi, kuna bajeti yako wewe pia kama mwanamke, na kuna bajeti kama bajeti ya familia na bajeti ya majukumu madogo madogo hapa na pale.
Mimi naitwa Maulidi Fande. Bajeti ni kiwango ambacho mtu amejipangia katika kipindi husika. Kiwango aidha matumizi au bidhaa na kadhalika.
Mimi kwa majina naitwa Habibu Uwezo Ahmad. Bajeti ninavyofahamu ni mpangilio au mikakati ambayo napanga iende kufanyika katika nyakati zijazo.
Je, kuna budget yoyote wewe binafsi umefanya kwa ajili ya msimu wa sikukuu?
Wapi, sijafanya bado. Na nadhani siwezi kufanya kwa sababu kwa mwaka huu naona hiyo mimi imenipita. Na sijawahi kufanya kwa sababu sizingatii mambo ya bajeti. Na nataka msimu huu pia na nafikiria siwezi kufanya bajeti.
Binafsi hapana.
Ndio nimepanga bajeti. Bajeti yangu nimepanga kutokana na familia, kwa lazima wafurahie, lazima na wenyewe wahisi kama wapo kama wengine.
Kwa sikukuu hii mimi sijapanga bajeti yoyote.
Umejipangaje kupangilia bajeti zako kuelekea mwezi Januari?
Kwa kweli kwa mwaka huu hali ilivyo ngumu kwangu, nadhani sijapangilia kitu chochote. Ila Mungu akitujalia hapa mbele huko naweza tukapangilia, lakini kwa mwaka huu mimi sidhani kama sijapanga chochote bado.
Kuhusu Januari tunaipokea na tutakabiliana nayo, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tujue tunafanya nini kwa huo mwezi wa Januari. Tunaufahamu kama ni mwezi mgumu, wazazi, watoto shuleni, watu makodi, watu kutoka mikoani kuleta tukarudisha watoto wao. Kwa hiyo ni jinsi ya kujikimu wewe kimaisha ili upambane na mwezi wa Januari.
Kiuchumi, na kwa kuwa sisi na harakati zinatofautiana. Ila nachojua kikubwa ni kupunguza kidogo nini matumizi. Kwa sababu mwezi wa kwanza unakuwa na matumizi makubwa, ndio maana watu wanasema mwezi unakuwa ni mgumu. Kwa sababu kuna majukumu ya kishule, kwa wale wenye majukumu ya kishule, kuna majukumu ya ada, kuna majukumu ya kodi za nyumba. Kwa hiyo majukumu yanakuwa ni mengi na mwezi unaonekana unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa hiyo unaangalia kuna vitu ambavyo ni vya muhimu na kuna vitu ambavyo si vya muhimu kufanya.
Mipango ni kile ambacho unaweza nikahangaika kwa siku ambacho Mwenyezi Mungu atanijalia, basi sehemu na hifadhi kwa ajili ya hapo Januari kutokana na vijana wanasoma.
Nishajipanga kwa sababu mimi kama Januari najua na watoto, kama mimi na watoto watatu. Kwa hiyo hapa tayari nishajua kabisa kwamba kila mtoto mwaka unaokuja Januari bajeti yake ni hii, ni hii na hii kwa upande wa shule. Kwa hiyo automatically nakuwa mimi nishajiandaa kabisa. Kwa hiyo ninavyoenda mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza tayari mimi ratiba yangu inakuwa ishaeleweka. Ingawa kweli kwa mwezi wa kwanza huwa ni mgumu mno hata katika biashara zetu sisi huku ngumu sana. Kwa sababu bwana watu wengi baadhi wametoka, wameenda kama watu wa kaskazini huko, sawa, wameenda kwa kwao huko, si ndio? Kwa hiyo kama sasa utabaki huku mjini, mjini hamna watu. Kwa hiyo unafanya biashara tu kile kimazoea, lakini hali inakuwa ni ngumu sana.
Na ni hivyo maelezo ya watu tofauti tofauti kuhusu bajeti na kama walipanga bajeti kwenye msimu huu wa sikukuu na wamejipanga vipi kuelekea mwezi Januari ambao wanasema ni mwezi mgumu. Hii ni BizTV na hii ni Biashara Kitaa. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kutufollow mitandao yetu ya kijamii. Asante.